KASACO TV.
Usiku wa kuamkia tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2024 tumepata pigo lingine la kuondokewa na mchezaji, lakini kijana wetu mpendwa kabisa ambaye alikuwa bado ana nguvu za kuifanyia kazi taifa, lakini bado alikuwa anategemewa na familia. Tumeondokewa na nguzo nyingine, kichwa cha familia, baba mwenye nyumba, mme na baba wa watoto, Esambo maarufu kama J Cole. Kifo hicho kimeibua simanzi na masikitiko kwa sababu kimetokea katika nyakati ambazo hazikutarajiwa. Kimetokea nyakati ambazo hakuna aliyedhani kama tungeweza kumpoteza ndugu yetu huyo. Majira ya saa 9 usiku, taarifa za kuvunja mioyo zilitokea. Esambo hatunaye duniani. Wengi wamekiri kuzungumza naye masaa machache kabla ya mauti kumkuta. Wengi wamechati naye kwenye mitandao ya kijamii. Wengi walibadilishana naye mawazo na kupanga mipango kadhaa kabla ya mauti haujamkuta. Ama kweli kifo ni mgeni anayekuja kwa maumivu makubwa sana, mgeni anayekuja kuleta majonzi na masikitiko katika familia, mgeni ambaye hakija hana ngoja ngoja. Nenda salama shujaa wetu, nenda salama kijana mwenzetu. Tunakuombea kwa Mungu aweze kukulaza mahali pema peponi. Kifo cha Esambo kimetokea ikiwa ni siku ambayo timu yake ya Bilombe FC itakwenda kuingia uwanjani kumenyana na timu ya walinzi wa maji Regideso kwenye hatua ya robo fainali ligi ya KASACO Cup. Kumbukwe kwamba huyu ni mchezaji wa pili kupotelewa na timu ya Bilombe, ambapo tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2021 Bilombe ilipigwa na pigo lingine na kuondokewa na mchezaji wake mahiri Abedi. Leo hii tumepata pigo lingine, tumeumizwa pale pale, tumepigwa kwenye mshono. Pole sana wafiwa, pole sana familia, maana mmekwenda kumpoteza kijana ambaye kwa namna moja ama nyingine mlimtegemea kwenye mambo mengi sana. Alijituma kuhakikisha familia inakuwa vizuri. Alikuwa ni baba mwenye nyumba, kichwa cha familia, mme na baba wa watoto. Hatuna mengi ya kusema kwa sababu kifo ni moja kati ya mipango ya Mungu, na mpango wa Mungu siku zote haujawahi kuwa na makosa. Hadi tunapanda kwenye mtambo wa KASACO TV kutoa taarifa hizi, familia haijaweka wazi nini chanzo cha kifo, lakini haijaweka wazi pia ratiba na mchakato mzima wa mazishi, kwani mpaka dakika hii mwili wa marehemu bado upo kwenye chumba cha kuhifadhia maiti maarufu kama mochwari. Tutamkumbuka daima kwa moyo, ucheshi na ukaribu aliokuwa nao na karibia kila mtu. Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema peponi. Nenda shujaa wetu, nenda kaka, mbele yetu nyuma yako. Kazi ya Mungu siku zote haina makosa. Tulikupenda sana, lakini Mungu amekupenda zaidi. Mungu akupe kauli thabiti, akupunguzie adhabu ya kaburi. Tunaomba kwa walioachwa pia Mungu aweze kuwapa nguvu za kuweza kuhimili maumivu na majonzi katika kipindi hiki kigumu ambacho kimewapita, kwani kifo chake kimetokea kipindi ambacho walio wengi hawakutarajia kama kingeweza kutokea. Nenda salama kaka, kifo ni njia yetu sote, kila nafsi itaonja mauti. Mungu akulaze mahali pema peponi. Nasi familia ya KASACO TV tunatoa mkono wa pole kwa kila aliyeguswa kwa namna moja ama nyingine na msiba huu. Mungu akulaze mahali pema peponi. Vita umepigana, mwendo umeumaliza.
Toshe kusema Mungu akulaze mahali pema peponi. Rest in peace.
KASACO TV, we make it happen.